Kwa jina naitwa Musa Lupenza, natokea mkoa wa Njombe, kata ya Mji Mwema, mtaa wa Lunyanywi, na ni mfugaji wa samaki. Na hapa nilipo nipo kwenye shamba langu la samaki ambalo lina jumla ya mabwawa 7, mabwawa 4 kama unavyoyaona nyuma yangu. Na haya mabwawa yana miaka 3 na nimeweka samaki aina ya kambale. Kiukweli mimi kama mkulima ninafuga, nafurahia ufugaji wa samaki, lakini pia ufugaji wangu una changamoto kubwa. Changamoto kubwa kama 4. Changamoto ya kwanza kabisa ni upatikanaji wa vifaranga bora, lakini changamoto ya pili ni upatikanaji wa chakula. Changamoto ya tatu ni kupata wataalamu wa kusimamia ufugaji wa samaki. Lakini changamoto kubwa kuliko zote ni upatikanaji wa chakula. Vifaranga sio issue, vifaranga vinapatikana. Chakula ni bei ghali sana, na huwezi kuamini ndugu mtangazaji, ni kwamba hiki chakula unachokiona kinauzwa kilo moja shilingi 6,000. Sasa kwa ufugaji wa samaki kibiashara huwezi kutengeneza faida. Lakini mimi kama mkulima siwezi kukata tamaa, kwa sababu ufugaji wa samaki pia kuna faida nyingi. Unatoa protini kama kitoweo, lakini pia uanzishaji wa mabwawa kama haya unalinda mazingira, lakini pia na kutoa ajira kwa vijana. Kwa hiyo ombi langu mimi kama kijana, kama mkulima, kama mpambanaji, ni namna kuweza kupata either inaweza ikawa mkopo usiokuwa na riba, lakini pia kupata fedha inaweza ikawa ni msaada kutoka sehemu yoyote ili niweze kuendeleza mradi wangu huu wa samaki. Na haya mabwawa 4 ambayo nimeyachimba yana uwezo wa kuweka vifaranga zaidi ya 30,000, na ufugaji huu unaenda miezi 8 mpaka 9. Kwa hiyo ukiweza kupata chakula ambacho kina bei nafuu, kuna uwezo wa kuendesha mradi kwa faida. Mfano chakula ambacho kisayansi kabisa, chakula ambacho unatakiwa kulishia samaki kwa mujibu wa wataalamu wa samaki ni kwamba kisizidi kilo moja shilingi 3,000. Sasa kama utalishia chakula shilingi 6,000, kwa vyovyote huwezi kutengeneza faida. Lazima nipate mashine ya kutengeneza chakula changu mwenyewe, kwa sababu wakati mwingine ukienda dukani huwezi kupata chakula. Na hivi leo nimeenda kuulizia chakula ni shilingi 6,000 kilo moja, lakini hakipo mji mzima wa Njombe. Mawakala wameishiwa, na mimi samaki lazima waendelee kulishiwa. Kwa vyovyote vile, kwa sayansi ya samaki lazima watadumaa. Samaki lazima ale asubuhi na jioni kwa ufugaji wa kibiashara. Lakini kama ufugi kibiashara unaweza ukalishia unavyotaka. Lakini kwa mimi dhamira yangu na moyo wangu wa dhati kabisa ni kuhakikisha kwamba nafuga kibiashara ili niweze kutengeneza faida. Kwa hiyo maombi yangu ni hayo. Cha kwanza kabisa ni kupata mashine, lakini pia ni kupata mtaji kwa ajili ya kuendesha mradi, mfano kununua chakula na mahitaji mengine. Samaki ni kama madini kwa upande wa Njombe. Samaki hana magonjwa. Samaki hana magonjwa. Ukimfuga kisayansi una uwezo wa kupata faida. Kwa riski ya ufugaji wa samaki ni ndogo sana. Kwa hiyo nikisaidiwa na uhakika, kama ni mkopo usiokuwa na riba, na uhakika wa kuwekeza samaki na nikarejesha fedha. Lakini pia nitatengeneza ajira, kwa sababu samaki ni kilimo ambacho huwezi kuhamahama. Nimechimba mabwawa, nikaweka vifaranga, nikalishia kwa muda wa miezi 8, nikalishia kwa chakula ambacho ni cha bei rahisi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nina uwezo wa kutengeneza faida. Kwa sababu huwezi kuamini, samaki ambao nimewafuga niliwaweka samaki wa milioni 6, nilikuja kuvuna samaki wa milioni 11. Lakini nikatoa gharama za ulishaji, tatizo likaja kwenye gharama za chakula. Kwa hiyo nilipotoa zile gharama sikuweza kupata faida kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaingiliwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile nikisaidiwa, wala haina shaka kabisa ni miradi ambayo ni mizuri, unapata faida. Mimi kama mfugaji mdogo, na siko peke yangu, uzuri siko peke yangu. Changamoto kama hizi, vijana wengi ambao tumeingia kwenye ufugaji wa samaki tunapitia changamoto kubwa sana. Kwanza ni sekta changa, naamini ni sekta changa kwa sababu bado hata serikali haina mwamko mkubwa kwenye masuala ya kufacilitate au kusaidia wafugaji wadogo wa samaki. Lakini niseme kwa mkoa wa Njombe sasa tupo kwenye kampeni ya kutokomeza udumavu, na ukitizama kabisa samaki ana protini nyingi sana kuliko mazao mengine ya nyama. Kwa hiyo kama serikali Kama mkoa, wito wangu ni kwamba wajaribu sana kusaidia vikundi, mtu binafsi anayewekeza kwenye ufugaji wa samaki. Wengi ambao wanazalishwa Njombe au wanaletwa Njombe wanatoka mikoa mingine. Mfano Sato na Sangara wanatoka Mwanza, ukichukulia Kambale wanatoka mikoa ya Morogoro, lakini kuna samaki kama Pereje wanatoka Iringa pamoja na Mbeya. Hata bei zake pia kwa kweli ni bei kubwa sana. Sato na Sangara ni zaidi ya shilingi 14,000, 13,000, shilingi 10,000 kilo. Kwa hiyo kwa mkulima au mwananchi wa kawaida hawezi kupata kitoweo cha samaki. Sasa fikiria kama ni Njombe mjini una uwezo wa kununua sato shilingi 14,000. Je, mtu wa vijijini ana uwezo wa kupata? Kwa hiyo hamasa yangu kubwa, watu tufuge samaki. Kama ni kwenye vijiji au kwenye kata, tuhamasishe watu wafuge samaki. Lakini huwezi kumhamasisha kijana mwanamke afuge samaki kama sasa upatikanaji wa mbegu za samaki inakuwa ni tatizo, lakini gharama za uendeshaji inakuwa tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Njombe tutengeneze strategic planning, mpango kazi kama wa serikali au kama wa mkoa, kuja na mpango wa kuja kusaidia vijana ambao wameamua kabisa kuwekeza kwenye samaki. Lakini mimi kama mfugaji kijana wa samaki sikuishia tu hapo kwenye mawazo. Mimi nilikuwa nafikiria nikipata msaada, ningesaidiwa, ningetengeneza kama shamba darasa. Sio tu kupata kitoweo au kufanya biashara, lakini linakuwa shamba darasa ambalo mtu mwingine ana uwezo wa kuja kujifunza namna ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo tutauza samaki, lakini tutatengeneza kama shamba darasa ambalo mtu mwingine anaweza kaja kujifunza. Lakini huwezi kutengeneza shamba darasa kama na wewe mwenyewe hujatengeneza miundombinu iliyo sahihi. Lazima umueleweshe mtu kwamba bwana, vifaranga vinapatikana kwa bei hii sehemu fulani, lakini pia chakula unamwambia kabisa chakula anatengeneza hivi, mashine zake ni hivi na bei ya chakula ni hivi. Nje ya nchi sio chini ya dola 5,000, zaidi ya milioni 30, milioni 40. Lakini ukishapata hiyo mashine ukawa na uwezo wa kutengeneza chakula, utalishia samaki wako, lakini kinachobaki una uwezo wa kuwauzia wenzio, wafugaji wenzio. Kwa kweli mafunzo ya ufugaji wa samaki nimeyapata kwa wataalamu mbalimbali. Kwanza kuna watu wa wizara walikuja kunitembelea, walinipa mafunzo, lakini pia nimeenda SUA, chuo kikuu cha SUA, nimekutana na maprofesa wafugaji wa samaki, maprofesa ambao wamebobea kwenye mambo ya samaki, nilipata hayo mafunzo, lakini pia na wataalamu wengine walikuja kunitembelea kutoka sekta mbalimbali za ufugaji au uzalishaji wa vifaranga. Kuna watu wanaitwa Ruvu Fish Farm, ni wataalamu wakubwa sana wanazalisha vifaranga kwa njia za kisayansi. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu